Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa atbahi wa mawala, amma ba'd. Mimi si msemaji isipokuwa nitaeleza yataka mambo matatu ambayo yamebaki. Tumebakiwa na jambo moja ambalo la kuwakabidhi vyeti wanafunzi wetu ambao tumekuwa nao katika kuwafundisha kwa muda wa miaka kama 8 mpaka 10. Lakini niseme jambo moja tu. Kuna mtu mmoja alitengeneza ngoma zake. Alitengeneza ngoma akawa anazipiga. Apiga, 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 watu wanamwangalia. Lakini baada ya kufika mwisho wale watu hawakumtunza. Ambia sasa mimi napiga ngoma hamnitunzi kwa sababu gani? Ngoma zote mmecheza hapa, nikageuka huku nikageuka huku, kimya nyinyi. Au hazikwenda vizuri. Sasa sijui labda mmeeleweka kidogo. Tumeeleweka vizuri. Yule bwana akatengeneza ngoma na watu wakamjia kweli kweli. Acheza acheza acheza, hakuna hata aliyetokea angalau kumtunza chochote, kumpongeza kwenye ile ngoma. Sasa akawa na wasiwasi, anambia jamani, mimi nimepiga vibaya au mbona hamkuntunza? Nafikiri itakuwa tumeelewana. Sasa hili jambo mpaka mtu apewa shahada au mnasikia mambo kama haya, sio jambo rahisi. Waislamu walitakiwa jambo kama hili, wale wafanyaji wafanye nini? Sasa tumecheza ngoma lakini hatuoni. Hakuna anayesema basi jambo hili tunakutunza sasa au tunawatunza. Hili mimi ndio lililonisimamisha hapa. Kazi hii ndugu zanguni ni ngumu sana. Kazi ya kusomesha tunapata shida sana. Nafikiri hata Mufti mwaka jana alieleza jinsi gani tunapopambana, tunaletewa watu ambao hata ukipewa wewe huwezi, jinsi alivyokuwa ameshaharibika huko, lakini unakuwa naye unamtengeneza mpaka anafikia wampa shahada. Sio kazi ndogo. Ndio umeanza wewe. Kwa hiyo hiyo sio kazi ndogo. Wengine ni maimamu, lakini hapo alipokuja hapa huwezi ukamtamani mtu huyo. Sasa hivi maimamu wengine sijui mashehe wa kata, wengine hivi mpaka wilaya. Kwa hiyo jambo hili la kusomesha tunaletewa watu hapa, sio wakati wake utafika huu bado. Hizi sizo utaleta nyingine. Oh, shemeji yangu siwajuana bado kidogo. Mnaleta sasa hivi. Kuna wakati wake. Kama mnaleta ukileta sasa hivi itabidi uongeze tena.
Mungu atakunemesha zaidi. Allahumma salli ala Allahumma salli ala alayhi.
Haya.
Man salla ala alhabibi Muhammad.
Bado bwana, bado umati mkubwa sana huu. Sasa sauti ndogo, sijui ni kuchoka, usingizi. Huwa kad faza ala alhabibi Muhammadi wasalli wasalimu. Endelea Sheikh, endelea bwana.
Inshallah. Kwa hivyo Imam Shafi alisema taallam falaisa almar'u yuladu alima walaisa akhul ilmi kaman huwa jahil. Hakuna mtu anayezaliwa ajua, hakuna mtu anazaliwa ajua, ila ukimwona mtu sasa ajua akafanya nini? Kafundishwa. Taallam falaisa almar'u yuladu alima walaisa akhul ilmi kaman huwa jahil. Huyu ni Imam Shafi akituishiria kwamba mtu hakuna duniani mtu aliyezaliwa huku anajua, hakuna, ila baada ya hapo akafundishwa akafundishwa akawa ajua sasa. Kwa hiyo sasa nimwambie tu mheshimiwa kwamba sisi tunafanya kazi kubwa sana ya kuwanyosha watu ambao tunaletewa hapa, wana namna namna wameharibika, wengine waizi, wengine wavuta unga, wengine hivi. Tunawatengeneza leo, umewaona pale wafanya nini? Wanasema maneno ya kishekhe na leo wanapewa shahada wengine. Kwa hivyo hili ni jambo kubwa ambalo tulitakiwa sisi Waislamu tunaliangalia, wenye uwezo wenye nini, wanawajali watu wanaofanya kazi namna hii, ili kazi hii iende mbele, ili tuwatengeneze watu ambao ndio tunatengeneza taifa letu hili, ili liwe katika sura ya amani. Maana amani ni sisi wenyewe. Pale utakapokuwa wewe unatii, unakuwa mnyenyekevu, unamheshimu huyu na unamhurumia huyu, unamsaidia huyu, ndiyo taifa linakuwa sawa sawa. Lakini itakapokuwa limechafuka, hakuna amani. Ni watu wenyewe ndio wanaochafua, sio miti. Miti iko sahihi tu, miti inakuwa iko sahihi, haina tatizo lolote. Lakini sisi tunapokuwa hatuendi vizuri, ndio tayari. Kwa hiyo na nchi yetu tunataka iwe na amani, na ndio tunafundisha watu wa amani. Inatakiwa sasa sisi tuangaliwe kama wafundishaji nini, kama wafundishaji nini, amani, ili tuweze kuyaweka vizuri mazingira yetu ya ufundishaji. Sasa mkituacha, amani itaondoka, maana itakuwa haina wafundishaji. Kwa hiyo hili nalisema mbele za mheshimiwa na watu wote ili waelewe na wafahamu hilo. Kwa hiyo sasa hiyo ni sherehe tu, lakini itakuja kwamba kipindi hicho sasa watu watoe pale. Mheshimiwa mbunge wetu mpendwa huyu, kwa kweli ana kazi ngumu ya kiserikali, lakini mtu mzuri sana huyu. Unapomwita popote anakuja na hajali muda, mpaka saa hizi yupo. Sisi wote tukaona tumpe jukumu. Hapa pana viongozi, hapa pana viongozi, pana viongozi. Tukaona sisi mashehe, kwa kuwa ni kiongozi wetu wa jimbo hili la huku la Kawe, yeye ndio atawalie masuala ya kutoa hivi vyeti tutakavyowapa wanafunzi wetu. Lakini tunawapa vyeti wasije tena baada ya hapo wakifika kule wanawakalia watu juu, wao warudi chini kabisa. Sije nieleweka, maana mara nyingi vyeti ni vyeti tu, lakini sasa ukifika kule usije ukaona sasa mmepewa cheti unaanza kuparamia watu wa watu. Hapana.
Wewe kuwa mutadhari, mnyenyekevu, basi watakapokuona kwamba wafaafaa utawasaidia. Lakini haina maana ukipewa cheti sasa ndio wewe sasa ukifika kule watu sasa hawatalala. Umeingia kwenye mji wa watu sasa ni wewe. Hapana, haiko hivyo. Ni kiasi tu kwamba wewe kama uulizwa umesoma wapi, unaonyesha. Vile ni vitambulisho tu, kama vitambulisho vya nini, vya NIDA vile, kwamba wewe ni mtu wa Tanzania. Kama vitambulisho vya NIDA ndio kama cheti. Kwa hiyo kile usikiamini sana, sasa ukawa wewe sasa waparamia watu. Hapana, lazima uwe mutadhadhi, mnyenyekevu, waheshimu watu wa kule, hata kama waona uko juu. Mbona hii inaharibika haribika ilikuwaje? Hii ndio namna yake. Na usi hapa mbele za watu kadamnasi, maana nimekataa kuwahusia chumbani au darasani huku, alafu ikawa ni sisi tu kwa sisi, lakini ifahamike kwa watu wote kwamba tulisema. Kwa hiyo kama amekuja mtu huko akafanya mambo yake, hayo sio yetu, itakuwa ya kwetu. Tumeyasikia kwamba tumeyasema hapa hapa. Nafikiri imeeleweka vizuri. Kwa hiyo inshallah waheshimiwa watatuvumilia kwa kukupa kazi ngumu sana ambayo ndio hiyo ya kutoa vyeti, lakini baadaye kazi ya tatu atasimama sharifu na yeye atie baraka zake, sababu jambo hili bila masharifu haliendi. Na tunaye Sharifu Ahmad Mwinyi. Kuna mtu mmoja alimuita Muhajiri, sijui huyu Muhajiri imetokea wapi. Yuko anaitwa Muhajiri kule Yemen, anaitwa nani yule? Ahmad Muhajir, ndio huyu huyu labda, na ndio huyu Ahmad Muhajir yuko kule Yemen, bwana mkubwa sana huyo Ahmad Muhajir. Kwa hiyo atamalizia na mufti naye ataujafunga, kwa sababu yeye ndiye mwenye nchi yake, atamalizia yeye. Kwa hiyo sasa kazi ambayo tutaanza nayo ilikuwa ni mambo ya vyeti kama viko hapa. Labda mufti nimuulize, asemaje bwana? Nitangulie. Basi sasa tuwafanyaje? Maana tutafute viti, maana si wengine hatujui habari ya vyeti. Ndio maana ya kwanza leo huwa kunatolewa viti watu wakakaa au wafanyaje? Basi mufti ametoa ushauri, asema asimamishwa. Sasa mimi ni wa kumsimamisha, basi bwana simama.
Ramadhani Hussein
Ramadhani Huseni Suleiman yuko wapi? Hebu jipangeni hapo mara moja ili tuweze. Njoni, njoni, simameni ili muonekane. Mheshimiwa.
Ndani hiki kionekane vizuri.
Haya, kionekane hiki, kionekane na masomo yaliyo humu yasomwe. Haya, haya, piga picha.
Hongera sana.
Yuko wapi mwenyewe sasa? Haya, na hiki cha nani?
Abdallah Sadiq.
Abdallah Sadiq. Abdallah Sadiq.
Sawa.
Haya ni masomo mpaka thanawi, kiwango cha thanawi yameandikwa andikwa humo. Alete mwingine.
Lete mkono.
Ewa, hiyo ndio namna.
Hamedi Saidi Andiko.
Hemedi Saidi. Haya, inshallah. Yuko wapi? Unakuja haraka Hemedi Saidi, hayupo?
Hamjui majina yenu?
Ni hamjui majina yenu? Hebu soma kwanza.
Sufiani
Sufiani unamwita?
Muhammad Rajab.
Hongera sana.
Sufiani. Mwingine soma haraka.
Mbaraka Saidi. Mbaraka Saidi. Mbaraka Saidi.
Chukua na bahasha yako.
Leta basi, leta basi, kama hayuko basi.
Mbaraka Saidi hayupo.
Mbaraka Saidi yuko hapa.
Ndio Mbaraka Saidi. Eh?
Sasa mbona mnakaa mbali?
Changamkeni basi jamani.
Muda changamkeni kwa sababu muda unakwenda.
Abdallah Saidi.
Abdallah Saidi haraka. Mbona wapewa watu?
Hussein Omar Rajab.
Chukua na bahasha yako.
Hussein Omar Rajab, fungua kabisa.
Isa Saidi jiandae.
Wamefanyaje?
Isa Saidi jiandae. Isa Saidi jiandae.
Hawa Isa Saidi, Isa Saidi. Isa Saidi. Aliandikwa ni masomo haya.
Saidi Muhammad Ramadhan.
Saidi Muhammad, toa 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 kabisa. Wanaopewa vyeti ni karibu watu 50.
Sasa tumeandaa 10 kwa niaba ya wenzao.
Ndio. Haya. Watu tutatoa kiasi kwa sababu ya niaba.
Hussein Abdallah. Hussein Abdullah.
Hussein Abdullahi Nuri. Nori sijui. Nori. Alete.
Sasa hawa tumesema waliopakia.
Hongera sana bwana.
Tutatoa kwa
Sasa
watapatikana ofisini.
wengine tutawapa baadaye. Tumefungua tu kwa sababu tukitaka tutoe wote itakuwa tumemchosha mheshimiwa, na ameniambia kwa leo amefanya mikutano karibu mitatu minne mpaka kuja hapa. Huu ni mkutano angalau watano, na kesho vile vile ni Jumatatu itakuwa atakuwa na mambo mengi sana. Kwa hiyo kwa leo tuishie hapa, isipokuwa wengine watapewa tu kwa sababu mmechelewa chelewa nyinyi wenyewe. Mmechelewa wenyewe. Kwa hivyo inshallah mheshimiwa, tunakushukuru sana.